Tulia.
Baridi mimi natubu. Baridi
Amka juu.
mimi nakuelewa. Baridi mimi nakuelewa, mimi nakuelewa.
Amka juu. Amka juu.
Iko cha moto brother. Acha Mungu mimi nimepoa, yani mimi nakusikiliza.
Sogea, sogea.
Baridi brother. Baridi brother, bila bora mimi natubu, bora brother mimi Mungu mimi natubu kwa Mungu brother mimi. Yaani mimi sikanga gani brother unaona mimi naelewa kila kitu. Baridi brother.
Kwa hiyo wewe ndio fala ambaye mimi nakuulizia muda wote hapa umekaa kimya, unajificha kwenye maskani kama panya wa shimo.
Ndo mimi brother, ndo mimi kwa Mungu, ndo mimi Monte, ndo mimi.
Eh?
Ndo mimi kweli, ndo mimi.
Okay. Unamjua Maila?
Maila, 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 si Maila, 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 Maila. Kwani brother Maila, mimi naye namjua.
Unamjua?
Namjua, namjua.
Sasa nisikilizeni nyinyi. Yeyote atayemgusa Maila tena, nitakuja kufanya kitu hapa mtaani, watajua nini maana ya moto. Umenielewa?
Kwa hiyo kweli hapa hii. Kwa hiyo kweli afu hapa dharau mtu anaweza kuja oa wewe, mtu anaweza kuja na oa, anaweza kuja mtu.
Kama ushari ukiutafuta mimi na utaka hapa ubaya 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 mimi na utaka, unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa. Tumeumbwa ubaya, huu mtaa ubaya, kubwa ndevu mdogo ndevu, yani wote sawa. Sangoja nikwambie, demu wako demu wangu, bwana wako bwana wangu, huku ubaya usa ubaya na nunua ubaya.
Hivyo wewe nao ni malaya sana eh? Wewe bwana umemwacha, kilichokufanya sasa hivi umchukue ndo kamweka ndani mwako kitu gani?
Kwa hiyo unanizuia mimi njia kwa ajili ya bwana wako? Hivi wewe yu, mimi naweza nikashia bwana wewe? Sikia nikwambie, mimi sifugi takataka. Si unanielewa? Alafu mimi jinsi nilivyo, siwezi kushia bwana na mtu kama wewe.
Yaani siwezi kushare bwana na mtu kama wewe. Kwa sasa hivi unamwona tena ana minyama yake ndio unajimchukua. Mwanzo ndio ungekuwa huwezi kushare bwana kwa sababu ulimfanya kachunda. Bwana eleweki kama skeletoni. Sasa nakwambiaje? Ni bora hata ungenichokoza kwa chochote lakini sio kwa Suka. Mimi Suka mwanaume wangu na namtaka na huko ndani unaenda kumfungulia. Suka wangu nao unamtoa.
Kwa hiyo unatakaje? Eh?
Vyovyote unavyotaka wewe.
Wewe unatakaje?
Vyovyote unavyotaka wewe ndio.
Unamtaka suka yako kwangu? Njoo mchukue.
Eti yao mwanaume nakununulia vitu ndani. Kwa hela gani uliokuwa nayo mpaka umlishe yeye?
Kwa hiyo unatakaje? Wewe unatakaje?
Vyovyote unavyotaka wewe, vyovyote unavyotaka wewe.
Sikia nikwambie wewe, kama umekuja kwangu mimi kumtafuta
Una cha kuniambia tu.
Jamani, hadi leo bado hamjakuwa. Maana ugomvi ule wa kwenye kikao, kwenye vikoba hadi leo mnauleta huku mtaani.
wewe usiana akili. Wewe angekuwa na akili asingekuja kuzuia mimi hapa njiani eti anamtafuta bwana yake.
Wewe akili unazo, wewe akili unazo.
Mnatuaibisha wanawake wenzenu. Na huu mtaa nilichogundua, nyinyi wawili ndio mnauharibu. Tabia zenu mbaya, tumewachoka.
Wewe sikia nikwambie, kama umenisimamisha mimi hapa njiani ukategemea mimi naishi na suka, sina muda mchafu wa kuendelea kushia bwana na wewe. Alafu kama kuna kitu nakitafuta, mimi mwenyewe najiweza. Nitakufanya kitu kibaya wewe katika maisha yako utasahau.
Wewe kwanza usinipigie makelele. Mwanaume umemchukua na umemweka ndani. Na mwanaume wangu nakwambia utamtoa.
Kwa
Na wewe huwezi kunizidi mimi chochote. Hivyo vyote vile mwanaume wangu unamtoa. Na nilikuwa nakutafuta kama mbaya utu na leo utaniweza Suka ipo wapi?
Jamani, hebu ngoja ngoja. Subirini kwanza niwaambie. Mama yangu wewe. Subirini kwanza.
muache nifundishie adabu.
Wewe nakutetea.
Bwana toka.
Mimi nakutetea wewe.
Unamtetea nini huyu?
Unanitetea kitu gani?
Akili hana. Wewe unakuta mtu asiyekuwa na akili.
Wewe akili unayo, wewe chizi kichaa kabisa mwendawazimu.
Wewe akili huna, ndio maana unakuja kumchukua mwanamume wangu mimi.
Wewe kwa mwanaume gani?
Ungekuwa na akili ungeenda kutafuta mwanamume wako wewe.
Alichokuwa kwako mimi nilimchukua. Nenda zako kwa unapenda kuogopa.
Kabisa. Nenda nyumba kwenye karu kwa shoga yangu.
Unapenda kuogopa.
Toka bwana, pita.
Nitokeje ndio wapi? Mjinga nini?
Ah, hebu twende twende.
Labda nini lakini? Leo unakuja kufanya nini hapa?
Ujue wewe nguvu ya kupigana una mdomo ndio umejali. Nitakuacha ubamize wewe.
Wewe mwache nifundishie
Niache, niache.
Hebu twende huko.
adabu. Wewe una hela ya kula leo.
Niache, niache.
Una hela ya kula, unataka kula kwangu eh?
Mama yangu.
Ushoga ushaisha, muone. Mchafu mkubwa wewe.
Wewe kama unanifundisha nifundishe kitu gani?
Kwenda huko.
Unanifanya cheo nilikuwa ninamlisha. Kwa hela gani uliyokuwa nayo mpaka kumlisha mwanaume wewe chatu kunanuka wewe.
Ndio una hebu twende bwana.
Nenda wewe mwenyewe mbwa wewe. Kwanza unasemaje? Unasemaje? Unasema vyovyote unavyotaka wewe, vyovyote unavyotaka wewe.
Wewe unafanya nini?
Wewe, hebu nenda huko.
Mwache huyo ni hatari, mwache njoo.
Wewe nikwambie. Samaki
Njoo.
Wewe
Njoo na njoo. Nini?
kiwa wewe. Bwana kichaji.
amwache bwana yake wapi? Mimi siwezi kushinda takataka ndani kwangu wewe. Wewe si ujione una shepu, wewe si ujione mzuri. Mbona unamtafuta bwana yako kwangu?
Wewe hapo unajifanya cheo mwanaume anamtaki.
Twende bwana, mtu mwenyewe kashazomeana.
Kwanza wewe nenda bwana wewe.
Nenda nenda huko.
Kamtafute bwana yako polisi, kamtafute bwana yako mahakamani.
Mwangalie wewe.
Sio kwangu mimi wewe. Jitizame wote.
Eti nilikuwa namlisha kwa life wako
Ovyo, eti nimejikondeza. Mimi najitosheleza wewe. Pesa ninazo na mapenzi nayaweza. Kwenda huko. Suka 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 suka.
Chimami, unafanya nini hapo?
Yaani kaka Dibaba, toka jana ulivyoondoka sijala.
Ina maana hata yule mtu ulikuacha naye hajakupatia chakula?
Kaondoka toka jana, hajaniachia hata hela.
Kwa toka jana hujala.
Ndiyo. Yaani kaka Dibaba, bora utarudi wewe, maana watu ulioniachia hata hawanisamini, hawanipendi, bora hata uje kukaa wewe.
Mimi nitarudi sawa? Nipe muda kidogo tu mdogo wangu, nitarudi sawa? Basi usilie sawa? Sawa mdogo. Usilie basi basi basi. Umesikia? Nataka nikutafutie mtu. Sawa, utakaa naye. Atakuwa anakuangalia sawa?
Mi kaka, sitakuishi na mtu, mi nataka kukaa na wewe.
Umesikia? Nitarudi naye sawa?
Kaka, niahidi kuwa utabaki na mimi.
Nitabaki naye mdogo wangu sawa? Tena ndani kwa.
Au itakuwa amerudiana na mke wake nini?
Baba mpenzi wangu, mimi sikwambii kwa ubaya. Ila nataka tu nijue, kwa maana sitaki tena kukupoteza. Kwa hiyo niambie tu Suka sasa hivi uko wapi?
Huyu unanichanganya. Mimi nakwambia masuala ya mdogo wangu, wewe unaniambia masuala ya Suka.
Yaani tatizo wewe mawazo yako, labda unafikiri nataka rudi na Suka. Ila kumbuka mara ya mwisho Suka ametoka ndani kwetu na mpaka leo hajaonekana. Na ndio maana mimi nakuuliza, nataka tu nijue. Mimi nimeshakuelewa. Ila anachotaka nini unajua? Ni kulinda mahusiano yetu. Wewe ungeniambia tu kuwa Suka sasa hivi amesafiri, labda kuna sehemu ameenda. Mimi mbona ningeweka ile jambo tu sawa.
Muda huu atakuwa anapumulia pua moja yani.
Dibaba. Dibaba, umeshaanza mambo yako tena. Hem, kuwa serious basi.
Pole pole. Suka muda huu nimewacha watu waende, sio kamtupe wapo watajua wenyewe. Ila Suka hatupo naye. Cha pili, hapa hapatufai
Kwa hiyo Dibaba ushafanya mambo yako.
na tuondoke hapa hapatufai. Na ndio maana mimi nakwambia tuondoke. Wewe unaenda kukaa na ule dogo, hapa tunatoka. Tukitoka sisi hapa hakuna msala, ila ukibaki hapa kuna msala.
Mungu wangu. Kwa hiyo unataka kuniambia amechukuliwa na nani sasa? Ameshazikwa?
Sikia, pia maswala siyafahamu. Kama amevitupwa huko manispaa ndo atakaomuokota, wataenda kumtupa kwingine huko. Na ndio maana nilikwambia mimi sipendi mambo ya kushare. Cha pili, ndio maana nimekwambia hapa tutoke, na maana kubwa ni.
Baba, kwani umefanya hivyo?
Na ndio maana nimekwambia hapa tuondoke.
Sawa. Tutaondoka. Palipobakia ni chini nitamaliza.
Ila fanya ufanyavyo hapa tutoke. Yote umeyataka wewe. Chanzo ni wewe.
Kama ushari ukiutafuta mimi nautaka. Hapa ubaya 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 mimi nautaka. Unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa. Tumeumbiwa ubaya, huu mtaa ubaya, kubwa ndevu mdogo ndevu, yani wote sawa. Sangoja nikwambie, demu wako demu wangu, bwana wako bwana wangu, huku ubaya uza ubaya na nunua ubaya. Mchana sisoja, siku na kuloga. Huku ubaya yani ubaya ni mwendo wa ubaya. Hapa ubaya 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 mwendo wa ubaya. Huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya. Leta ubaya uza ubaya tunanunua ubaya. Huu mtaa ubaya, tumeumbiwa ubaya. Leta ubaya uza ubaya tunanunua ubaya. Na uza ubaya, nanunua ubaya. Na uza ubaya, nanunua ubaya.
We na nini, mbona unalia hapa?
Mimi nilijua tu. Nilijua huyo ana mikosi. Yaani kila mwanamume ambaye atakayetembea naye lazima hatima yake iwe mbaya. Suka.
Suka? Suka amefanya nini?
Mara ya mwisho mimi nimemwacha Suka kwa yu. Leo mimi naenda kushuhudia kifo cha Suka. Suka amefariki.
Mama. Na unasemaje wewe?
Suka amefariki. Amekufa kisa kufumaniwa ugoni. Ah.
Ngoja.
Hata kama mimi nimeachana na Suka, lakini sio hivyo.
Hebu jikaze basi tujue tunafanya nini. Mwili uko wapi sasa?
Mwili wa Suka umechukuliwa na manispaa. Na mimi nimeshindwa hata kujitambulisha. Ai, Suka.
Manispaa? Basi mdogo wangu, jikaze, funga moyo wako. Ukisikia mwanamke ndio huo.
Mimi kutulia, nitatulia, ila nenda kamwambie yu kunifuatilia uwe mwanzo na mwisho. Mwanamume ambaye alikuwa anamgombania tayari ameshafariki. Yeye kapoteza na mimi nimepoteza. Hakuna kilichobakia.
Usijali mdogo wangu. Kesho asubuhi na mapema nitatoka hapa, nitaelekea kwa yu. Nitaongea naye na kila kitu kitakuwa sawa. Na kusisitiza tu utoke hapa uende moja kwa moja nyumbani, kwa sababu mida hii barabarani magari, watu wanatoka makazini wanaenda makazini hivi. Haina shida. Nenda kapumzike.
Yaani hapo ukitembea hapo kidogo tu kuna geti ile jeusi. Ukifika tu hapo mimi unaniona. Hasa hapa napoenda pa kupotea jamani.
Nimefika.
Yaani wewe.
Mambo.
Poa, karibu ndani.
Hata mimi sikai shoga yangu. Sikai kabisa. Hey.
Umekucha tena. Ah, we Sky. Nimeagiza mzigo kwa Blandi Saluni.
Wewe usiniambie.
Oh.
Tena shoga yangu hapa nina jambo langu, bora tezo makeup zija, nataka unikopeshe kope dada nchi 12.
Watu wa mtaa huu tena ubaya ubaya kwa kukopa nyinyi. Na kope nazo za kopeshwa shoga yangu. Ana kufanya shilingi ngapi hizo kope ukakopa? Shilingi ngapi? Maana kope yenyewe 2000 3000. Wewe nakukopesha kwa shilingi ngapi?
Shoga, hata ukinikopesha ukaongeza tu jela sio mbaya.
Jelo. Nikae wiki nzima kwa jelo tu. Na jipya. Kilicholeta hapa ni jambo letu lile lile. Mkikutana barabarani nyinyi ngumi, visuse wawili. Mkikutana kwenye vikoba mkukwidana. Mwakwidana kwa mwanaume yupi yani mwenyewe? Yaani jiji jamani na wewe suka wenu.
Tena pale shoga yangu sijamaliza. Nafikiri aliishia pale. Namtafuta huyo mtu tena, nataka siku tukutane hao. Asitoke mbele wote kuja kutoka kutugombolezea.
Kumbe huna habari eh? Unampigana na mwenzio, ukamshika, oh umemfungia bwana wangu. Yote yale yalikuwa mwanaume mlionaye ni kicheche, ni balaa. Mwanaume wenu kakamatwa ugoni huko, kazibuliwa, kapata kipondo cha mwana ukome. Hivi ninavyokuambia suka hatunaye tena duniani.
Unamaanisha nini? Huyo nani ndo amekutuma uje uniambie hivyo?
Na akanituma wapi? Mimi nilikuwa napita zangu njia zangu kama unavyojua za uchochoroni. Namkuta mtu dirishani, kuna nini? Ndo naingia naye analia kivyake. Na pashiwa habari ni kwamba suka hatunaye duniani, suka hayupo.
Lakini hizi taarifa umezitoa wapi?
Umbea umeniisha. Mimi sikujua mdogo wangu kama unampenda suka kiasi hiki. Basi mdogo wangu, basi nyamaza, usitaki kuniangaza hivyo, mimi sikujua. Basi mdogo wangu, itapita. Mungu huachie hili jambo akiwa na sababu, na Mungu humpa jaribu mtu, kuna mlango wa kutokea. Kwa hiyo jaribu kujikaza basi. Utalia mpaka saa ngapi hivi? Kwa hiyo jikaze shoga yangu. Hatuna jinsi tena.
Kama kweli Suka wangu amefariki, basi huko alipo Mungu amlaze mahali pema. Ila kama kuna kitu chochote kinachoendelea, maana naujua vizuri huu mtaa, nitapambana nacho.
Chimame. Leo nimekuletea zawadi nzuri ile kwa nansumbuaga kila siku.
Zawadi gani hiyo kaka?
Leo nimekuletea wifi yako.
I wish ningekuwa naona, ningeliona tunda zuri alilolichagua kakaangu.
Chimami, usijali. Mimi nimeshafika hapa. Nitakupikia chakula kizuri, nitakufuria.
Sawa wifi yangu.
Ana story huyu. Ana story huyu.
Kwani wifi unaitwa nani?
Mimi naitwa Na.
Oh, na jina lako zuri.
Kama ulivyokuwa mzuri.
Ila mimi kaka yako jina lako hata hujawahi kusema zuri yani. Ila nao ndo umeliona zuri leo. Mbaya wewe.
Mimi najua kupika, nitakupikia vizuri, nitakufulia nguo zako, yaani kila kitu nitafanya, sawa?
Sawa.
Usijali sawa. Na ikitokea kitu chochote unataka, ongea vizuri na wifi yako, sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Ai, Mzigo wako mzuri.
Mimi niwaache, mimi na mambo mengi mimi.
Haya.